Hela yangu mmeweka wapi? Hela yangu iko wapi? Wewe njoo hapa. Hebu njoo hapa. Hebu njoo hapa. Hela yangu iko wapi?
Baba, sisi hatujachukua hela yako.
Hata nani kachukua hela yako hapa?
Msinifanye mimi mjinga mkajua labda nimelewa. Hela yangu mmejua mimi nimezima au nime overspeed. Sija overspeed. Hela yangu niliweka chini ya mchago. Hela yangu
Hata baba nani kachukua hela yako? Wewe uko unakaa peke yako, nani kaingia kukuchukua hela yako?
mmenivizia.
Tangu lini si baba tukaiba hela zako?
Wewe ndio unamfundisha mwenzio vibaya.
Mimi nilijua tu kama ndo nitambua mwizi humu ndani. Yaani mimi mwenyewe hapa nina 500 tu hii hapa kanipa Isaac. 500 yangu ndo hii. Sasa hiyo hela yako mimi nimechukua saa ngapi? Mimi sijaiba hela yako, mimi nina hela yangu.
Nimeweka shilingi 600 nyuma ya mchago ili asubuhi nikatoe roki. Mme watoto nyinyi mafisadi mmechukua. Hebu niione hiyo hela. Naomba nifananishe.
Hela yangu hii hapa mimi nimepewa na Isaac, sio hela yako.
Naomba nifananishe.
Mimi sijachukua hela yako.
Wewe una mkataba gani na Isaac? Kwa mkataba gani akupewe wewe hela kama sio uzandi kinakutoa ubaya? Naomba nifananishe hela.
Baba, hii hapa hela sio ya kwako, hata kufanana ila haijafanana.
Nimeweka 600 bwana wewe, hebu tulia.
Chai.
Hata kufanana ila haijafanana hiyo hapo hela hiyo.
Ndio hii. Do, watu wabaya nyie. Mmejifunza tabia mbaya ambayo mimi mwenyewe sina tabia kama hiyo. Lo. Hamnayo. Wacha nikatoe roki mie.
Baba wewe unaenda kutoa loki, si hapa hata chai hatujanywa. Sasa tunashindaje kutwa nzima bila kula, wewe unaondoka na hela kutoa loki?
Simjiongeze. Kwani nilizaa kwa faida gani? Kuzaa mijike tu. Kwa faida gani? Mjiongeze. Nikienda kutoa roki nikirudi hapa nataka chakula.
Sasa tunapikana nini baba? Hela yenyewe ndio hiyo hiyo umeondoka nayo wewe. Yaani yule baba sijui upoje, ana tamaa tamaa kama nini.
Na hiyo ni kwa sababu watu wanasema kama msemaji hana akili basi msikilizaji anazo akili. Na kama msikilizaji hana akili basi msemaji anayo akili. Hivi kama anatokea kijana mtaani kwenu hivi ovyo ovyo, alafu anamrubuni binti yako kwa shilingi 500 ili awe naye kimapenzi, au nyanya tu au kitunguu, wewe unachukuliaje tukio hili? Unamfanya nini mtu kama huyo?
Hivyo una akili timamu kweli wewe? Kwa hiyo 500 kwa kwano una ndogo, si ndio? Kama mimi amenikubalia kwa 500 na wewe umekubaliana, mwache mtoto aende. Maisha yenyewe yako wapi sasa hivi?
Huyu naona anataka kumkanyaga nyoka mkiani.
Au mimi nitoa ushauri kidogo.
Na hiyo ndio ukweli. Anamkanyaga nyoka mkiani.
Sio namkanyaga nyoka mkiani. Eti jamani 500 ndogo? 500 kwa usawa huu ndogo?
Saizi vijana wamekuwa mapenzi kama bia.
Ulikuwepo.
Nieleweshe.
Mapenzi sasa hivi ndivyo alivyo babu.
Wewe unajibu kama nani? Yaani pombe ninunue mimi afu unajibu wewe kama nani? Wewe mama, huyu mama ana matatizo.
We, mimi sina matatizo tena tafadhali. Tena tafadhali, usitaki kunipanda kichwani.
Mimi nakupata kichwani.
He? Sasa wewe ukatae 500 wewe una uwezo wa kutafuta 500. Wewe mbona muda wote upo hapa na mimi?
Mimi ni
Wewe chafua basi faster, mbona hivyo sasa?
Tulia basi basi.
Ah, muda unaenda tu, sielewi
Tushapotea ujue hapo unachukulia poa.
Kata basi.
yani sielewi. Cha leo.
7 7 juu, 7 juu, 7 juu, 8 7 juu. Pasua bibi mama. Pasua bibi. Pasua bibi. Pasua bibi.
Oh, imeenda.
Ah! Mbona ngenya mpandi, mbona hivyo sasa?
Ah, mchezo wenyewe siuelewi bado.
Ama kuja kuchungulia chungulia hapo kuviziana hatutaki.
Ah, ngoja sikiliza mimi nakuelewa kwanza.
Kama mtu anataka kula hela ule hela sana unavizia mkono.
Oh, ekeni hizo hela basi mtu akate
Unajua ile simuelewi
Hivyo watu na
hapo.
kabisa mchezo wake.
upepo.
Sio muone, subiri.
Mbona mnaongea sana mfanye mambo?
Funga yote. Yeah. Mchawi nini? Kwa faster.
Wewe mbona hujaweka hela hapo? Unataka kuchanga tunakuona.
Ah, sasa bado sina
Weka hela, weka hela, weka hii.
Weka hela hiyo.
Hapo mbona kucheza kama za kizamani babu?
Ah, babu, taratibu.
Wewe vipi wewe? Mchawi nini sasa mbona hivyo?
Sielewi, ananipoteza taratibu basi. Ah, tembeza.
Huyo chukua.
Okay.
Ah mama sasa hapo twende.
Huku mnaika vihela vya soda washikaji, ekeni hela hela.
Twende mimi na wewe haya.
Chafue faster. Kuwa faster mama, mbona hivyo?
Mimi sielewi kaja na nini huyo.
Sio kama unakuja kusikilizia tena.
Wale hadi nakosa pozi kwanza mwanadada. Hii issue niikalie.
Kuwa faster, kuwa faster, kuwa faster, kimbia faster. Toka ndo ukiweka saba juu tena. Mkono wa tatu. Mkono wa tatu hii hapo umepigwa mama. Hii umepigwa mama. Hii umepigwa, hii
Ah.
Wewe hiyo kinyonge hiyo.
umepigwa, hii umepigwa, hii umepigwa.
Oya, nitoe kwanza 2000.
Wewe nini nimeshachafuka basi sielewi.
2000 kwa 3000 bwana, viatu si hivi mshikaji.
Unaacha viatu hela yangu unaniletea.
Nakupa viatu dada, masaa 24 nakupa.
Twende twende twende. Wewe mama
Oh, washikaji mashahidi mpo.
Oa!
kwa roho.
3000 tu.
Imekuwaje kwani?
Huyu mwanao kwa roho.
Wewe
Kaka.
Eti nitoe
Wewe
mwelewane.
3000 ipo.
kata.
Eti 2000.
Masaa 24 usipoleta unanijua vizuri.
Twende twende twende.
Nakupa mshikaji, nipe au ndo hizi nini?
Tembeza.
Twende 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 twende.
Shikaanza na hii kwanza.
Tembeza mwenyewe.
Sitaki kujifanya boss kumbe hela huna.
Hapo hapo chafu tatu.
Tembeza.
Huko babu.
Umeona?
Hiyo. Hiyo. Hiyo mwanangu hiyo.
Taratibu basi.
Tea babu hiyo.
Oh, usiponiletea hela yangu unanijua vizuri.
Masaa 24, masaa 24,
Usiponiletea hela yangu wote mashahidi washikaji.
Tunaelewa hapo, tunaelewa.
masaa 24
Wewe
Wewe
mimi sitaka
muache.
mbariki kwa roho bwana.
nanili.
Mbariki, wala siwaza wane.
Wewe si mwanangu, wewe mhalifu kamari.
Ah, mimi namwambia tu.
Masaa 24 mimi sitaka ndio jahazi hapa.
Kamari. Kata hapo. Twende juu.
Mchezo leo mimi siuelewi kabisa.
Mama miwili, mama miwili.
Upepo sina, upepo sina.
Ah, mimi najiamini
Miwili au nini?
Bosi ana hasira.
babu. Mimi najiamini babu,
Uko
Mweke
wewe
vizuri.
akate.
fresh sana.
Una moyo au sio? Sure. Wenzetu. Mchawi nini?
Chai.
Mchawi nini?
Zungumza mama, hapa kigumizi.
Ya nini sema? Muda unaenda na wewe kweli tena.
Mchawi nini? Mchawi nini?
Saba.
Chafue Chafu nane hizi.
Hapa saba. Hizi nachukua kila kitu.
Hizo sasa hiyo. Hiyo umeiona.
Ah, wawae, bigi.
Wewe mkuja na nuksi sijui hujaoga leo.
Alafu
Maneno yangu ndo hayo. Na hapa kila nilichosema mimi nimekimaanisha. Uchukue maneno yangu, usije ukasema huyu amenilewea ili aje anichambe. Mimi sijakulewea, sijaja kukuchamba, nimekuja nikwambie. Na hakikisha unachukua maneno yangu, usiseme pombe, na maanisha umkanye mwanao. Sitaki awe na mahusiano na binti yangu. Hivi hapo umenielewa?
Lakini kwa nini tunapenda kuwaingilia watoto? Kwa nini unapenda kuingilia mambo ya watoto? Kwa nini tusiwaache wenyewe kama wenyewe? Wenyewe bado wanapendana. Eh? Kwa nini sisi tunatolea macho? Eh?
Umemwingilia nani? Mimi nimemwingilia mtu? Sifanye michezo hiyo. Mimi sio popo bawa. Umenielewa bibie? Nilichosema ndicho ulichomaanisha. Umkanye mwanao dhidi ya binti yangu. Sitaki maneno zaidi, usiongeze maneno. Hii nyumba mimi nimekaa vizuri, lakini nyinyi mkawa watu wabaya, nikaamua kuhama. Sasa msinichokonoe. Nasema hivi, hata akileta posa sipokei.
Sawa, mimi nitamwambia. Nimekuelewa.
Imekuwaje? Eh? Mbona uko pekupeku kwanza? Eh?
Amenikaba kila kitu, sina chochote.
Kina nani?
Amechukua simu, amechukua hela, viatu, mimi natembea peku hivi mama, amechukua kila kitu. Yaani sina kabisa.
Jamani. Unachokiongea kiko sahihi ama?
Hiyo mama, umechukua kila kitu, amenipiga, ameniumiza. Angalia huu mguu na mkono na hapa, angalia hapa mama, panauma.
Kukutuma dakika moja tu kwenda dukani kwa Mangi, mara tumekutana na watu wanakukaba huko njiani. Eh? Dakika moja hii.
Ameniumiza mama.
Watoto wa mtaa huu wakoje jamani? Eh? Hivi watoto wa mtaa huu hawana kazi nyingine ya kufanya zaidi ya kukaa vijiweni, kuvuta bangi mchana kutwa. Wanasubiri watu wapite ili wawakabe. Jamani. Eh?
Na ukote huko ameniumiza huko, Umia huku kote, huo unauma huo.
Mungu. Kama amekukaba akakunyang'anya ile hela, haina tabu, mshukuru Mungu. Tutafanyaje? Hatuna la kufanya. Mimi nilikuwa namalizia kupika mboga hapo, ulete mchele ule tupike tule. Methali wao wamechukua, waache watumie riziki yetu sisi. Sawa?
Mimi wameniumiza.
Sawa, wamekuumiza, hatuna jinsi. Tutakachofanya sasa hivi tunanyanyuka, tutaenda zetu polisi kutoa ripoti, tutapata RB. Sawa?
Ona hadi huku kote huku nimeumia mimi mama.
Ndiyo mwanangu, utapata na PF3, tutakupeleka hospitali utatibiwa, sawa? Simama mwanangu.
Una nyuma mkono hapo mama.
Pole mwanangu. Watoto wa miaka hii jamani, yani hawana shughuli zingine za kufanya, kutwa zima kukaa vijiweni. Wana nini hawa? Hivi wazazi wao wamewashindwa? Na kama wamewashindwa, kwa nini wasiwapeleke polisi jamani? Eh? Mtu unamchukua mtoto wako, mbebe mpeleke polisi akawekwe magereza kule afanye kazi.
Nashindwa, inauma.
Pole mwanangu. Sasa unataka kuumizana watoto wa watu saa hizi hapa, tuhangaike hangaike nini sasa hapa?
Nauma mama.
Siku ningemjua wewe mvulana mwenyewe, unamjua?
Wengi mimi yaani wengi wamenivamia hadi kwa nyuma ndo wamenipora.
Waache.
Hivyo nikalia ndo nini?
Sasa nini mimi njaa inaniuma.
Kwani mimi sijui kama wewe njaa inakuuma? Sikia nikwambie kitu mdogo wangu. Inabidi uzoee hali halisi ya maisha yetu. Hayo ndio maisha ambayo sisi tumeyachagua. Haijalishi ni magumu kiasi gani au tunapambana nayo vipi. Sio unavyokaa unalia, unalia mpaka saa ngapi? Mimi mwenyewe nimetoka zangu huko nimeenda nimehangaika pale nimepata 2000 ndio nimekuletea. Kwani mimi sijui kama wewe una njaa?
Baba mwenyewe unamjua, hana hata kile kutufikiria. Akiondoka hapa asubuhi anarudi usiku amelewa, hana hata habari kama hapa kaacha watoto au watu. Hata baba gani huyo?
Sikia nikwambie kitu mdogo wangu. Mzazi ni mzazi na mzazi huwa hakosei.
Hata kama
Sasa usilie basi. Mimi si nimeshakupa hela. Chukua hiyo hela.
basi Mungu angetuachia tu mama, aka mtoto huyo baba atajielewa hapa, angetuachia tu mama yetu.
Sikiliza nikwambie kitu mdogo wangu. Mungu hakosei unajua eh? Alafu pia kufa ni ibada. Kama mama amefariki, ipo siku na sisi tutakuja tutafariki kama alivyofariki mama. Usio unalialia hivyo. Nenda nyanyuka uende huko. Nyanyuka mdogo wangu. Usilie sasa hivyo unavyolia unategemea mimi nitafanyaje? Usilie bwana. Jikaze.
Unajua sikujua katika mtaa kuna mwanamke anampenda kama wewe. Na hakuna mwanamke anayevutia kama wewe. Na hakuna mwanamke mzuri kama wewe. Nimetokea kukupenda sana sikujua. Naomba unielewe. Sikujua. Nakupenda sana mwanamke.
Umemaliza?
Nimemaliza lakini naomba unielewe.
Nikuulize swali. Unajipenda?
Najipenda sana.
Hujipendi. Babangu unamjua vizuri?
Namjua babako.
Dadangu?
Namjua.
Sasa kama unawafahamu wote fika, kwa nini unanisimamisha hapa na kwa nini unanifuatilia fuatilia?
Kwa sababu nakupenda sikujua.
Unanipenda eh? Si ndio?
Yeah.
Sasa nisikiza nikwambie. Cha kwanza, mimi na wewe hatuendani. Ni vitu viwili tofauti. Tumbo kama hilo mimi wewe nakupeleka wapi? Eh? Hata kukuegemea wewe nakuegemeaje hapo? Umenipotezea muda wangu. Unaelewa?
Kivipi?
Na light kwamba ningejua unachonisimamishia ni utumbo au kama unaoniambia hapa, nisingesimama.
Sikujua cha maneno yako. Utumbo huo.
Wale sija hapa kwa ajili ya maongezi yoyote, nimepata hela. Wewe kama atasikia, mimi nimepata hela yangu, na mama atasikia mimi nakwambia wewe usinitanie. Tunaenda kuongea huko lakini hela yangu naitaka. Sitaki masela kabisa na vitu vyangu. Masaa 24 amefika hajafika.
Lakini tunaombeana pia imani. Mama kule asije kajua kama mimi nacheza kamari.
Kwa hiyo mimi ndo nionekane mjinga hapa mtaani, sio?
Na pesa yako nitakugea.
Nipe changu.
Hapana, mimi pesa yako nitakugea.
Viatu vyako hivi. Mimi nataka hela yangu, sikuelewi. Nipe hela yangu, usinipotezee muda.
Hela yako mimi nitakuletea hata baadaye.
Nataka sasa hivi, nataka sasa hivi. Tulikopeshana pale, utegemea nini? Ah, nipe hela yangu. Usigombane, naomba hela yangu. Unanijua vizuri. Naomba hela. Bora mama ulivyokuja. Huyu mwanao mimi nadai hela yangu.
Hela nini?
Kwenye kamari huko tumekutana kucheza kamari. Wewe usinistopishe. Niache niongee.
Wewe.
Tumekutana kwenye kamari huko, kaniwekea bondi viatu vyake. Nimempa hela yangu 2000 kwa 3000. Mpaka sasa hivi hajanipa hela yangu. Na hivyo alivyonisumbua nimetoka mguu wangu kutoka nyumbani mpaka hapa. 4000 mama, mwambie mwanao anipe hela yangu.
Nisikilize kwa makini. Ongea vizuri ili niingie akilini. Unasemaje? Mmekutana kwenye nini?
Kwenye jumba la kamari. Mwanao tumecheza wote kamari, kaliwa, kaeka bondi viatu. Nimempa 2000 yangu kwa 3000. Riba. Nikanisumbua mpaka hapa 4000. Mwambie nipe hela yangu, sio vinginevyo. Mimi naimfuata hapa hela yangu tu, sitaki kusikia lele wala lulu. Hapa hela tu.
Ina maana huyu anacheza kamari?
Iko atakwambia mwenyewe. Mimi hapa nimepata hela.
Analoliongea liko sahihi?
Wewe usinifanye mimi mjinga hapa, unanifanya mimi mpumbavu. Mimi mpumbavu. Wewe vipi, angalia sura ilivyo kwa mama yake.
Nyamaza basi. Nisikilize.
Wewe
Shika adabu na adabu ikushike, nimekwambia nenda.
wewe tutakutana kwenye kamari.
Shilingi 3000 nimekupa.
Alafu nitakuonyesha.
Si nimekupa hela yako? Si nimekupa hela yangu?
Na buku lazima nilipe mwanao buku yangu. Mimi ndo siyawezi kusikia mwingine wa kuchora.
Buku ya nini tena?
Utanilipa hela yangu wewe.
Wewe.
Mimi sio punguani.
Sikiliza nikwambie wewe, ukiongea na mimi wewe kama unaongea na mwanajeshi aliyevaa magwanda wewe. Una adabu nini wewe? Wewe. Napata picha. Jana nilipokutuma tu ukaenda dukani ukarudi, mama nimeibiwa. Kumbe ulicheza kamari. Ile hela nilokupa umecheza kamari ukaliwa. Ukaona haitoshi ukavua viatu vyako ukawekea rehani na vyenyewe ukaliwa vile vile. Ukatafuta tekniki ya kuingia kwa mama sasa. Ukafika nyumbani pale, mama nimeibiwa. Kumbe hukujakabwa wewe. Ulicheza. Ulicheza kamari. Unavuta na bangi pia.
Mimi sivuti bangi mama, mimi sivuti.
Ngoja nikuulize kitu kimoja tu. Umetoa wapi ujasiri wa kunidanganya mama yako? Eh? Umepata wapi wewe ujasiri? Hivi wewe unanifanya mimi mpumbavu? Kimya. Leo nikuhakikishie nitakachokufanyia hutakaa kusahau maishani mwako mpumbavu mkubwa. Twende tangulia huko.
Niache, sitaki.
Mbona kuwepo hivyo wewe? Mbona mjeuri? Chui mkali na kazaa sembuse wewe bwana. Wewe vipi wewe sikujua? Sasa inakuwaje na mipango yetu?
Mpango gani?
Usijua kwa mimi. Kwani hizo hapa tumeongea ni alafu una maneno ya shombo.
Afu nisikize nikwambie, sikutaki.
Sikujua.
Da, daladala, DCM au.
Yaani una maneno makali kama nini? Unataka kunielewa wewe?
Afu nisikize nikwambie wewe.
Wewe acha habari zako wewe.
Nishakukataa muda, sitaki unifuatilie, sitaki unifuate fuate, unifuate ili wewe.
Yaani kila siku mambo hayo hayo unakuwa mkali ueleweki. Kila siku nakwambia jambo mimi sio kwamba kama nakupenda wewe sikujua vipi.
Kwa hiyo kama unanipenda, usikize nikwambie.
Acha mambo yako bwana.
Umenielewa? Siwezi kutembea na mtu kama wewe, na sio wewe tu. Wavulana wa mtaa wote siwataki.
Sasa katika vana mtaa wote si nimekufuatilia mimi tu hakuna mwingine.
Msinifuatilie.
Wewe ndio unajichelewesha. Wewe ndio unajifanya mtaa mzima, mtaa mzima mimi ndo ninayekutaka wewe sasa. Inakuwaje?
Ndio sikutaki. Umenielewa? Tena iwe mwanzo na mwisho kunifuatafuata.
Sasa unitaki ndo kitu gani sasa?
Kwanza baba yule. Yo. Hey, unakimbia nini? Unataa haya. Ndio wenyewe wanaume wa usiku mnaogopa kutoka nje, mnakojolea kwenye makopo. Shutu.
Ndio hivyo mama, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Sikiliza. Unajua wewe ni mtoto pekee kwangu mimi. Naomba unielewe. Babake amekuja hapa amewaka sana. Na sio kuniwakia mimi, ni kwamba maisha yako yako hatarini. Hebu liangalie na hilo.
Mama, katika hili mimi nasemaje?
Kwa nini usiachane naye?
Aje na mapanga, aje na mashoka, mimi siko tayari kuachana na Siyawezi. Ni kitu ambacho hakiwezekani mama, nakuheshimu sana lakini katika hili tafadhali mama nakuomba.
Hebu naomba unielewe kwanza. Ina maana mapenzi na uhai nini bora? Ujali kabisa uhai wako.
Uhai mimi sijali, ninachoangalia ni mapenzi yangu mimi na Siyawezi.
Hivyo lakini
Katika hili mama tafadhali nakuomba.
kumbuka kwamba wewe ni mtoto pekee kwangu mimi na kutegemea. Sipendi kukuona unadhurika.
Mama please, katika hili naomba uniache kama lilivyo. Nakuomba, nakuheshimu lakini katika hili liache kama lilivyo.
Naona unataka kuuza uhai wako kwa ajili ya mapenzi tu. Eh?
Niko tayari mama. Tena mfikishie ujumbe kwa niko tayari kwa lolote, lakini sio kuachana na Siyawezi.
Sasa sikiliza, naona wewe hunielewi. Kila ninachokuambia naona kama napigia mbuzi gitaa. Ngoja niende kwa huyo kiswaswadu wako naye nimfikishie hizo taarifa akaye akijua. Kama vipi mwachane kabisa.
Mama, mama tafadhali.
Vipi mama, mbona asubuhi?
Sikiliza Siyawezi mwanangu. Nimekuja kwako kuja kukwambia baba yako amekutoka kwangu muda sio mrefu. Naomba uhusiano wenu wewe na mwanangu kama inawezekana muachane. Maana si kwa hasira ile, si kwa kunitishia vile maisha. Ananitishia mimi maisha na mwanangu. Ni mtoto mmoja tu naye. Ni mtoto pekee ambaye namtegemea. Hivyo leo akifa nitafanyeje? Nitaenda wapi? Eh?
Sasa mama, inawezekana vipi mimi na Isaac kuachana kirahisi rahisi kama nyinyi mnavyofikiria? Wakati wewe mwenyewe unafahamu kabisa kama mimi na Isaac tunapendana na tuna malengo mazuri tu. Sasa mimi mnanichanganya, kwani kuna tatizo gani?
Hata kama mnapendana, lakini je, maisha mwanangu au maisha yangu? Ni kwamba katutishia maisha. Babako namjua vizuri sana, namjua. Hana masiala.
Yaani mimi hata sielewi na mnanichanganya. Kwani kati yenu nyinyi kuna nini kinachoendelea hapa kati?
Mimi sijui. Hayo matatizo unayosema mimi unayoniuliza ni kwamba siyajui, ila ninachokuhisi kwamba kama kweli mnapendana, naomba umlinde mwanangu. Siyawezi. Mimi nimekuletea ujumbe. Naomba umfanyie kazi. Maana sitochelewa sana isije akanikuta hapa baba yako kwamba nina hofu. Nina hofu juu ya mwanangu. Mimi hayo matatizo mengi unayoniuliza mimi siyajui, lakini ninachokuomba uwe makini na mwanangu. Umesikia? Kama kweli mnapendana, naomba umlinde mwanangu, sababu yule ni mtoto pekee ninayemtegemea. Sina mwingine mimi. Umesikia? Haya.
Kila siku siyawezi, siyawezi. Sasa mimi nitembee na nani?
Vipi jamani, mbona leo kwangu imekuwaje? Mambo vipi? Karibu. Ujio wangu au wa mtu mwingine? Ujio wangu. Niambie. Vipi jamani? Mtoto mzuri umenifuata tena. Kwani? Niambie.
Steve, mzumi na shida.
Una shida nini?
Mzumi tangia jana sijala. Nisaidie tu buku niende pale kuchukua chips za buku.
Unaona mambo yako? Mimi nilikwambia toka ile siku. Wewe si unababaika babaika na nini? Mambo ya buku buku mbili kwangu mimi mtelezo tu. Yaani wewe ukanjaa. Eti jana leo jana unakuja kunitafuta nini nini? Mambo gani bwana? Kwangu mimi mteremko, utapata kila kitu. Tatizo lako ni hili, ujeuri. Wewe kunileta mimi shiti rafiki yangu. 1000 tu sio swala, nitakupatia.
Ila kwa sababu najua sitembei na hela. Utaenda kwa mtu. Mimi wewe na maana umefika mpaka hapa kuingia kwangu na shingo.
Nani? Sasa wewe unashindwaje kunipa hapo buku tu mimi niende kula wewe mpaka tuingie huko ndani?
Madhumuni yangu nitakupa zaidi ya buku. Wewe unaita ujanja ujanja tu. Twende ukachukue.
Kwa hiyo pochi ndio ipo ndani.
Kila kitu kiko ndani.
Lakini tunahakikishana kwamba tukienda tena unanigia tunakutoa.
Yaani wewe usijali swala la kuingia kutoka. Swala lako si nikupatie pesa yako. Nitakupa.
Kwa tumekubaliana pale nje unaenda kunigea tunakutoka. Sasa umenifanya nini?
Sio nimekufanya nini? Na maana siku ile ulikuwa unashindwa kutambua hisia zangu. Hivi Kidawa, wewe unataka mimi nikufanyie nini? Kwani ni jambo mimi nimekufanya nimekuumiza au ni nini? Huu ndio mwanzo wa mahusiano yetu.
Ndio umeniumiza wewe, mwili wote leo unakuja kunaniumiza mimi.
Sasa basi ndio tumejuana.
Nimejuana na nani?
Acha mambo yako wewe. Hapa safari ndio imeanza maisha. Sisi tayari tushakuwa wapenzi. Ha?
Mimi nilikuwa nataka tu buku hapo, kaniambia niingie ndani. Kumbe ndo nilikuwa na lengo lako.
Ndio, sasa kwani ni tatizo? Buku sina kupatia na nikwambia zaidi ya buku, lakini hili swala wewe sio la kulia. Hebu acha mambo yako.
Kwa hiyo hapo ndo ushanigaia buku hapo.
Ndio, yani wewe usijali. Sasa wewe unalia nini wakati mahusiano yetu ndio yameanza? Unakuwa una hasira hasira, ni mambo yako kuuliza wewe jamani, hebu kuwa na huruma toka nini?
Toka hapa.
Ni kukupenda kote huko. Nakuumisha. Sasa wewe vipi hapo? Mbona kwa mbea mbea vipi? Toka kwako mbona ngangana milango ya watu vipi?
Chitivu,
Chidivu nini?
mambo yako unayoyafanya rafiki yangu, angalia. Sasa hivi umeingia chocha watoto.
Sasa mambo yangu yanakuhusu nini?
Wewe kwani ile mtoto njui, baba yake njui kankolofi.
Kama babake mkorofi, mbona wamemleta mwanao duniani? Wewe vipi wewe?
Kwa wewe inaonekana umekula mambo mazuri mazuri ndani.
Acha kunifuatilia.
Utaniletea chikali hapa rafiki yangu.
Chukua time wewe. Alafu wewe habari hizo usiniletee kabisa mtaani. Naona umekuja mtaani hapa, mtaa wote utakuuharibu.
Ni walibu mimi au walibu wewe?
Toka bwana.
Ni jamaa amekuwa zaidi ya kiwembe.
Jua.
Niambie Shemera.
Fresh. Bwana. Nisikuchoshe sikujua shemeji yangu. Kuna taarifa bwana nimezisikia za chini chini leo asubuhi. Sasa nikaona hapa mtu haraka haraka kuweza kuniambia ukweli wewe, maana wewe huwa unidanganyi bwana. Shemeji yangu katika hilo nakusifu. Umeona bwana shemeji, habari zenyewe sio nzuri. Nimeambiwa bwana dada yako Siyawezi anajihusisha anacheza kamari kwa ufupi. Sasa nikaona wewe ndio utakayenithibitishia kweli au sio kweli.
Yaani kwambia kitu shemeji. Yaani mimi dadangu namjua fika. Yaani hawezi kufanya kitu kama hicho na hawezi kucheza kamari. Yaani mimi nakuhakikishia.
Kama kweli basi.
Tena usikute hata wanakuletea habari wanamtaka yule dada.
Ni kweli lakini sawa. Mimi kwa kuwa umeniambia wewe basi sina hata haja ya kupinga, maana wewe huwa unidanganyi kitu. Kwa hilo tu.
So kweli bwana, usiwasikilize hao.
Haya sawa bwana. Sawa shemeji yangu, mimi sina lingine.
Haya bwana. Acha mimi niwe maana yule mzee yule. Nikimkuta hapo karudi hatari. Kwa hiyo niachie basi hata jelo.
Haya poa. Basi baadaye. Tafanyaje ndo shemeji? Ndio kama hivyo. Ukiona vishida vyangu kama hivyo unanisaidia. Sasa mimi nakupa buku kabisa.
Yaani kwa mwenendo huu mbona ndugu haufi?
Haya bwana shemeji.
Haya bwana poa.
Sikujua wewe. Ndio hivyo tena shemeji da. Haya.
Tumemkuta akicheza kamari kwenye jumba bovu.
Ngoja ngoja ngoja. Ngoja nikamwite baba ipo pale. Ngoja kwanza, ngoja kwanza nikamwite baba ipo pale.
Ulikuwa unasemaje?
Baba ipo pale.
Mwambie babako atatukuta kituo cha polisi.
Ngoja kwanza.
Utaki mimi nile utamu wako. Kila tukipanga kwenye simu unaingia mitini, mara sijui umezima simu, mara betri sijui umekosa chaji.
Baba, baba, baba.
Nini?
Kuna dada amekamatwa.
Amekamatwa?
Amekamatwa
Wapi?
Mapolisi amekuja nyumbani amemtoa.
Si umtoe, si ungemtoa. Tatizo lenu nyinyi ni kiburi. Maana sasa hivi imekuwa tatizo mtaani. Familia yetu sisi imekuwa kama vile jumba la maonyesho. Yaani watu wakitaka kufaidi na wanasogea hapa karibu, wanafanya fanya hivi. Kwenye majani mmoja kwa watu wachungulia kwamba leo kuna tukio gani pale. Familia imeshindikana, baba ndiye, watoto ndio. Kama asiporudi baba kalewa, basi mwanae tena anakimbizwa na polisi. Unaangalia nini? Wanakulia macho mimi? Wako mama yenu nyote. Yaani umefikia kweli kucheza kamari. Unadhulumu watu tena pale kweli. Si nini? Unadhulumu watu. Hapa si kikombe cheusi, si cheupe, au si nini, si nini. Maneno kibao kama dalali. Unadhulumu. Si bora ungeuza hata gongo au chimpumu au pingu. Uza gongo, epukana na mambo haya.
Baba simsamehe.
Nimsamehe nini na wewe? Msamehe, adhabu yake ndio hiyo, nataka vinibu. Unitafutie 2000 hapa. Mimi na 2000 silewi.
Basi akacheza tena kamari.
Unaona makosa yako? Unaona makosa yako? Sasa akacheza kamari. Ndio maana mimi nataka muondoke na mama yenu.
Basi baba, mimi naona huko unapofikia unafikia mbali. Mimi naomba unisamehe. Sitacheza tena kamari. Nimekukosea babangu. Yaani sirudi tena wala hautakuja kusikia ninakuwa. Ila samani baba, kuna kitu mimi nataka. Kuna tofauti gani kati ya familia yetu na kina familia ya Isaac?
Nini? Umeniulizaje?
Yaani kuna siri gani katika familia yetu na kina familia ya Isaac? Maana mimi naona sielewi. Kila siku kuna mitafaruku baina ya familia hizi mbili.
Yaani huyu ndio amenikosea huyu. Hivi kwa nini nimekuja polisi mimi? Chanzo ni huyu. Mpaka stimu yangu imeruka. Sisi kikao chetu hapa kinahusu vipi na kina Isaac? Unanitibua sio? Umepanga kunitibua, kuniharibia siku yangu? Kwanza umenirusha stimu, tena natajia kina familia ya Isaac. Nitakupa bao. Na faini yangu nataka vinibu ya shilingi 2000 ili nipatie usingizi usiku. Vinginevyo siwezi kulala. Na nyumba hii nitaimwagia maji yote, hakuna atakayelala humu ndani. Mimi simaifanya hayawani, sasa mimi hayawani kabisa, bwege mtozeni. Hebu tokeni hapa kwanza. Tamwagia mchanga. Tokeni hapa. La. Eti basi akacheze kamari.
Watu gani hao? No. Tanda rubeta.
Yaani nimekaa wewe muda wote huo nakusubiri wewe, sijui hata mwenyewe ulienda wapi. Yaani nimekaa huku mpaka nikaanza kulia.
Ni kweli nimechelewa, lakini tuachane na hayo. Siyawezi. Kwa nini unaamua kujihusisha na masuala kama hayo? Na isitoshe wewe ni mtoto wa kike. Mtaani, vijiweni, habari zimekuwa ni za kwako tu. Kwa nini Siyawezi unaamua kujihusisha na masuala ya kamari? Shida nini haswa kinachokufanya mpaka unaamua kucheza kamari? Kitu gani msichana mzuri kama wewe unajihusisha na masuala kama haya wapi na wapi? Siyawezi. Shida nini? Kama ni 200 300 ukitaka mimi nakupatia. Sasa unahangaika tena masuala ya kamari ili upate nini?
Isaki, mimi sio kama napenda kucheza kamari, lakini wewe maisha ya nyumbani kwetu mwenyewe unayajua. Maisha yalivyokuwa magumu vile nyumbani, wewe mwenyewe unaelewa, sio kama uelewi. Yaani kila siku mimi ndo nahangaika kuitafutia familia yangu. Babangu kama unavyomuona vile pombe pombe na yeye. Yaani hajihusishi na chochote.
Hata kama baba yako ni mlevi, lakini hiyo haipelekei mpaka wewe kujihusisha na masuala kama hayo. Siyawezi. Baba yako mlevi sawa, wewe unakunywa pombe ili upate nini? Wapi na wapi? Mbona ni vitu ambavyo haviendani? Kiukweli unanisikitisha sana Siyawezi. Sijategemea kabisa kabisa kama unaweza kujihusisha na masuala kama haya.
Basi sikia nikwambie kitu mpenzi wangu. Mimi nakuahidi sitarudia tena. Yaani sitacheza wala sitaendelea na hiyo michezo. Alafu Isaki, kuna swali mimi nataka nikuulize. Hivi kwa nini babangu anachukia sana familia yenu?
Imekuwa vizuri kuniuliza swali hilo, maana miongoni ya maswali ambayo mimi huwa najiuliza hilo huwa ni namba moja. Sasa kitu pekee ninachokiomba, naomba uniachie, unipe muda niweze kujaribu kuzungumza na mama, maana yeye anaifahamu vizuri sana familia yenu. Nafikiri anaweza kanipa mwongozo nini kinachoendelea kati ya familia yenu na familia yetu. Lakini pia na mimi binafsi nilikuwa naomba uweze kujaribu kukaa na yule mzee wako, ujaribu kuzungumza naye, huenda naye pia anaweza akatupa mwanga tukaelewa nini cha kufanya. Tafadhali.
Sasa la mimi kumuuliza baba hilo litakuwa gumu. Ila ni vizuri ukamfuata mama ukaenda ukamuuliza. Mimi nasubiri jibu kutoka kwako.
Dada, sijisikii vizuri. Nimeamka kichwa kinaniuma, sijui ni malaria, sijui vipi. Sijisikii vizuri yani.
Mbona kila siku maisha yanazidi kuwa magumu hivi? Wewe mwenyewe hapo ndio ushaanza kuumwa. Mimi sasa sina hata mia hapa. Sasa sikia nikwambie kitu mdogo wangu. Wewe jitahidi uingie ndani ukapumzike. Sawa? Mimi nitatoka hapa nitaenda kufight huko hata nikipata 1000 2000 ili wewe uende hospitali ukacheki ya malaria kama kweli. Sawa?
Basi usichelewe.
Twende wewe ndani ukapumzike.
Dada, nimekuita hapa kuna kitu nataka nikuambie. Na hata hivyo nimeona hata nikikaa kimya kwa muda mrefu hakitonisaidia kitu, kwani wewe hapa ndo kama mzazi wangu nayekutegemea kwa kila kitu. Dada, naomba unisaidie.
Sasa ndio uniambie. Sasa nitakusaidia kitu ambacho sikijui. Wewe niambie nini kinakusumbua au una matatizo gani?
Dada, mimi mjamzito.
Sikujua. Hivi maisha ambayo tunaishi nyumbani wewe unajua mdogo wangu? Maisha yalikuwa magumu hapa nyumbani. Leo unaenda kutafuta ujauzito. Unaenda kuibeba mimba huko, unaileta hapa hapa nyumbani. Wewe mwenyewe unajua kula wetu nyumbani ilivyokuwa shida. Baba yetu maisha yake kama yale aliyochagua anayoishi. Nisipohangaika mimi humu ndani ya tuli, leo unaenda kuchukua mzigo mwingine unauleta humu ndani. Eh?
Embo ashumu, wewe unaweza kuleta kiumbe ambacho kinakuja?
Tena kwa kusudio la
Ulipelekwa kule. Si umeenda mwenyewe? Mbona unakuwa kama mtoto wewe sikujua? Unashindwa hata kutafakari vitu ambavyo unakutana navyo. Unashindwa kufikiria vitu vingapi unavipitia kwenye maisha yako. Leo unaenda kutafuta ujauzito unauleta. Aya, mwana wa ujauzito nani?
Steve.
Unajua mimi sikuelewi. Wewe umelogwa?
Hapana.
Umechanganyikiwa?
Hapana.
Huyu Steve umwambia kama una ujauzito wake? Au hujamwambia? Unasubiri nini? Yaani unazidi kuongeza mzigo baada ya mzigo. Usinichanganye mimi ujue. Yaani mimi nahangaika kule kutafuta hela alafu utafuta kutafuta mimba yako huko wewe.
Vipi? Dawa vipi?
Vipi wewe umjue yule?
Namjua.
Nisikilize nikwambie kitu kaka. Unategemea huyo mtoto toka ulipomtia mimba ile nani mimba yako?
Kama ana ujauzito, kwani mimi nimekataa kulea ujauzito? Mimi sijui swala la ujauzito. Alafu mbona mimba sio ugomvi? Vipi? Mnakuja hivi kiugomvi bwana? Mimba sio ugomvi bwana. Mimi ningekubali. Sasa mimi nikataa kulea mimba kwa sababu gani?
Utaigaramia je mimba na miezi mingapi? Modei mimba ina miezi mingapi? Mimba ina mwezi wa 3 mpaka sasa hivi hata shilingi 10 yako nyekundu sijaona. Unategemea nini? Mimi ndio nikulelee mimba yako.
Dadangu hapo hapo. Huyu mdogo wako nina mahusiano naye sasa hivi wiki hizi. Kwa hiyo masaa miezi mitatu muulize mwenyewe. Mimi mambo usiniambie. Wewe mwambie dada yako mimba na miezi mingapi?
Wewe umeleta hapa mimi kunizailisha.
Hiyo miezi mitatu imetoka mimi naleta mahusiano miezi wiki hizi mbili.
Sikujua umeleta hapa kunizailisha. Umeleta hapa kunizailisha?
Sikujua, mwambie dada yako.
Anachosema cha uongo cha ukweli? Cha ukweli. Cha ukweli, si ndio? Kwa hiyo umeleta hapa mimi mtu mzima kishindi kutoka huko mpaka hapa ndio kunitia aibu. Utanileta vizuri.
Alafu habari hizo msilete tena basi kuja kuja ovyo hapa. Mimba miezi mitatu, mimi mimba miezi wapi na wapi bwana?
Chidivu.
Vipi?
Nilikwambia rafiki yangu. Jigwelo tuko kifanya humo ndani.
Oa we sikiliza.
Umeona chacha?
Yeah.
Chacha
Fata mambo yako, chacha chacha nini?
umeletewa mimba.
Chacha chacha nini? Fata mambo yako. Hizi nyumba za kupanga unanielewa? Chukua time hapa. Toka bwana.
Nilikwambia rafiki yangu.
Na ukiendelea kunifuatilia nitakuumiza. Mtoto mdogo wewe.
Umeona?
Chukua time wewe.
Na mimi akija nakulengecha wewe. Nakulengecha kabisa.
Kama unataka kuniambia kwa mimba toka. Naomba uende, sikujua unanifanya mimi mjinga, mimi mpumbavu.
Nilikwambia hivyo.
Mimi kila siku ninavyohangaika huko jua langu mvua yangu kutafutia hela ya kula. Sasa unanitia mimba hapo mbali na baba. Nenda.
Dada, nitakwambia, mimi nilifukuze. Nitakwambia.
Kama unataka kuniambia kwenye mimba naomba utoke. Sikujua. Kama unataka kuniambia kwa mimba nenda.
Dada, nitakwambia, nitakwambia.
Nani akupa mimba? Mimba ya nani? Wewe hujali kuthamini. Mimi ninavyohangaika ulionee huruma. Wewe una mama kwenye nyumba. Babako kama unavyomuona akili zake. Kila siku mimi nahangaika huko jua mvua kwa ajili yako wewe. Wewe una mama. Babako alivyorudi ili ashuhudie ninavyokufukuza. Chukua begi uende. Chukua begi. Sikuelewi. Yaani mimi sikuelewi kabisa. Unanichanganya, unanichanganya, unanichanganya. Maisha yalivyokuwa magumu, wewe mdogo wangu unakuwa unashindwa kutumia akili. Kila siku unakuja hapa. Mwana ujauzito huo nani bwana? Achana na baba yako kila siku ushamzoea. Mwana huo mimba nani? Mimi sio mtani wako, umenielewa?
Nikimba.
Mimi sio mpumbavu kama unavyonifikiria wewe.
Nikimba maisha yangu
Ujauzito